Tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba na ugumu wa mchezo tunavyoelewa Kagera, lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba mechi haitakuwa rahisi.
Yes, Matola amemaliza kwa kueleza kwamba wamejipanga kupata matokeo japo mchezo unaweza usiwe rahisi kwao. Karibuni kwa maswali. Maswali matano kwa kocha Selemani Matola. Swali la kwanza. Swali la kwanza kwa kocha Matola. Karibu.
Inakuwa ina mipangilio yake ujue. Kwa hiyo mechi ya Geita ilikuwa ina approach yake na mechi hii ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuleta mabadiliko ya mechi ya Geita tukaleta kwenye Kagera. Hii ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Asante kwa majibu.
Nilivyosema kwamba lakini tunahitaji kushinda na kucheza vizuri zaidi kama ambavyo unavyosema wewe. Haikuwa mechi mbaya mechi iliyopita, japokuwa anavyosema ilikuwa nzuri zaidi. Nafikiri mechi ya kesho itakuwa ni nzuri na bora zaidi. Tutahakikisha tufanye kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji, timu iperform na kuweza kupata matokeo. Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hatuna majeruhi yoyote, wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani aanze juu. Nafikiri ni tatizo tulilokuwa nalo toka msimu uliopita kwenye swala la striking. Tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunaweka vizuri, lakini nafikiri mechi iliyopita tuliweza kupata magoli matatu. Sio kazi rahisi na sio kazi ndogo kupata goli tatu kwa timu kama vile Geita. Kwa hiyo nafikiri katika uwanja wa mazoezi bado tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha tunakaa vizuri katika nafasi hiyo. Ni wachezaji 11, huwezi kumtegemea mchezaji mmoja peke yake, na yeye ni binadamu, ni mashine, anachoka, anaumia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunacheza vizuri hata kama Chama anakuwa hayupo, lakini japokuwa ni mchezaji muhimu kwetu sisi na ni mtu ambaye kikweli amekuwa akiunganisha timu vizuri. Kwa hiyo lazima tuweze kutafuta na wabadala wake wa kuweza kwenda kumsaidia. Nafikiri tumelisikia hilo na tunalifanyia kazi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuhakikisha tunakuwa na kikosi ambacho kiko imara na hakina makosa madogo madogo. Kwanza mimi niwapongeze baada ya kupoteza mechi ya Ngao ya Hisani, lakini kwamba waliweza kutupa support katika mechi ya juzi, na nawaomba kesho tena waje na sisi tutahakikisha tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yetu mpaka sasa hivi yameenda vizuri, na kwa upande wa wachezaji wote tuko vizuri na tumejiandaa mchezo huu tunaenda kwa face Kagera vizuri, kwa sababu tunajua Kagera mchezo wa kwanza waliweza kucheza na against Azam, wameweza kupoteza. Kwa hiyo na imani watakuja na approach nyingine ya game, lakini tumejiandaa vizuri na tunashukuru benchi letu la ufundi kwa kuweza kutujenga vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Asante, kuna nafasi tano za maswali kwake Shomari Kapombe. Swali la kwanza. Karibu.
Yes, nahodha, mchezo wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya Yanga mlipoteza, lakini mchezo uliofuata ambao ni wa kwanza wa ligi kuu mliweza kupata ushindi wa mabao 3-0. Pengine kama wachezaji, mchezo huu umeongezea morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar? Ukiangalia mchezo uliopita walipoteza.
Tunajua mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza, lakini tuliweza kujipanga vizuri katika mchezo wa Geita tukaweza kupata pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuendeleza mwendelezo ule tuliofanya katika mchezo wa Geita ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tuna katika mechi mbili tuna pointi 6.
Swali la pili.
Kapombe, Kagera ni timu ambayo ina rekodi ya kuisumbua sana Simba. Huko msimu uliopita mlipoteza kwa bao 1-0, Simba kuja kushinda hapa uwanja wa Mkapa. Pengine kuelekea katika mchezo huu mmejiandaaje kuhakikisha kwamba ile rekodi mbaya mnaifuta ya kupoteza dhidi ya Kagera?
Cha kwanza sisi kama wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwaga sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kufesi Kagera Sugar.